Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja na faida nyingine ya dawa na dawa hii ni NDELE ya mapenzi. Ni ndele ya mvuto mkali. Kama unataka uwe na mvuto mkali wa mapenzi, upendwe, usikilizwe, usaminike, hii ni dawa nzuri. Lakini unataka kumrudisha mwanaume wako au mwanamke wako aliyekuacha kwenye mahusiano, mmeahidiana vitu vingi, ghafla amekuacha, ghafla amekutelekeza. Sasa unataka arudi tena katika maisha yako. Hii ni dawa ambayo huwa inatumika kwa niaba ya kurejesha mahusiano. Lakini unataka kujitengeneza wewe mwanaume au wewe mwanamke, wewe mdada, ili upendwe sana, eh? Wanaume wakulilie, wanaume wakugombanie, wewe wanawake wakulilie, wanawake wakugombanie. Hii ni dawa ambayo inatengenezwa, unatengenezewa hii dawa na mambo yako yanakwenda kukaa sawa kabisa. Lakini ukiona mtu kanunuliwa gari, kajengewa nyumba au kanunuliwa nyumba, anafanyiwa vitu vya thamani, eh? Na wewe unataka hivyo vitu uweze kuvipata kutoka kwa wanaume au kwa wanawake, njoo utengeneze hii ndele kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utakwenda kupendwa sana, utakwenda kuliliwa na hakuna atakayekuwa na kuchukia. Watakupenda sana, kama ni wakaka watakupenda sana, kama ni wanawake wewe mkaka watakupenda sana. Ni dawa kiboko, ni dawa nzuri kabisa. Unaishi na mwanaume uko naye kwenye mahusiano au kwenye ndoa, ana uwezo wa kukujengea nyumba, ana uwezo wa kukununulia gari, lakini gari unaziona kwa wanawake wenzio, gari unaziona kwa wanaume wenzio. Sasa unataka na wewe vimiliki hivyo vitu, umtengeneze mume wako, umtengeneze mke wako ili akusikilize na wewe akufanyie vitu vya thamani, eh? Njoo utafute dawa hii ya ndele ili iweze kukusaidia. Ni dawa nzuri kiboko kabisa kwenye mapenzi, hakuna atakaye kusumbua tena. Hata kama mwanaume wako alikuwa na tabia za kuchiti, za kuchepuka, pengine unahisi kuna mwanamke ananufaika na mali mlizochuma wewe na mwanaume wako, njoo umtengeneze, atakwenda kutulia mwanaume wako, mwanamke wako atakwenda kutulia. Hizi ndio ndele inshallah.